Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza Dondoo, na habari ambayo tunaitazama sasa hivi ni habari inayomhusu Dr. Shika ambaye ametangaza neema kwa wanafunzi watakaofanya vizuri katika masomo yao darasani. Bilionea Dr. Louis Shika ambaye amejizorea umaarufu mkubwa nchini Tanzania baada ya kuibuka katika mnada wa kununua nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi, leo Novemba 23 amewasili katika mji wa Kahama ambako amehudhuria katika mahafali ya chuo cha afya cha Kahama kinachofahamika kwa jina la Kahama College of Health Science. Dr. Shika akitoa hotuba yake kwenye sherehe za mahafali mbele ya wahitimu amesema anatambua kuwa masomo ya sayansi hususan ya afya ada yake ni ghali, hivyo ameahidi kuwalipia ada wanafunzi wote watakaofanya vizuri kwenye masomo yao chuoni hapo. Na nukuu, natambua umuhimu wa masomo ya afya na najua kuwa ni ghali kwa malipo yake, kwa kuwa hasa ukilinganisha na Watanzania wenye kipato cha chini. Nitawalipia wanafunzi wote wenye uwezo darasani ambao wazazi wao au walezi wao hawana uwezo wa kuyagharamia masomo yao, alisema Dr. Shika wakati akitoa hotuba yake kwenye mahafali chuoni hapo. Kwa upande mwingine, mkurugenzi wa chuo hicho Yona Bakungile ameeleza sababu za kumwalika Dr. Shika katika chuo hicho kuwa ni kutokana na utaalamu wake wa masuala ya tiba ya binadamu na umaarufu wake unaoendelea kuvuma nchini Tanzania kwa sasa. Na nukuu, chuo changu kinatoa mafunzo ya afya ya binadamu. Licha ya umaarufu wake nchini kwa sasa, Dr. Shika ni miongoni mwa wataalamu katika fani ya utabibu, ndiyo maana nimemwalika na naamini atawashauri na kuwapa hamasa wahitimu na wanafunzi wanaoendelea, alisema Bakungile kwenye mahojiano na waandishi wa habari alipokuwa akizungumza. Dr. Shika amejizorea umaarufu mkubwa baada ya kuibuka kwenye ule mnada na hasa alipotoa kauli yake 900 itapendeza. Baada ya hapo amekuwa akifanya vizuri kwenye vitu vingi. Kwa hiyo mwanzo kama Watanzania wanaona kama anadanganya hivi, lakini mwisho wa siku imekuwa kweli. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye comment box hapo chini. Tupe maoni yako, nini kiboreshwe ili Habari Kwanza uendelee kuwa mtandao bora kabisa wa kukuletea matukio ya kila siku, kila wakati pindi yanapojili. Asanteni, na sasa tunakutakia wakati mzuri, lakini pia usisahau kushare video zetu. Asante.